Mtazamaji, inavyoonekana ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga bado hajaweza kukubali kwamba Rais William Ruto ndiye aliweza kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2022. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuzungumza saa chache ambapo amefanya mkutano na viongozi na vilevile wafuasi wa Azimio la Umoja kule maeneo ya Nairobi, Raila amefunguka na kuweka wazi kwamba Wafula Chebukati ambaye alikuwa mwenyekiti wa IEBC waliweza kusaidiana na Rais William Ruto kuweza kuiba kura. Kulingana na Raila, anasema kwamba msimamo wake ni kwamba yeye ndiye aliweza kuvuna ushindi, akisema kwamba kati ya makamishona saba ambao waliweza kusimamia uchaguzi huo, makamishona wanne walikuwa ni wa Azimio la Umoja ambao waliweka wazi kwamba Raila alipata ushindi na makamishona watatu walikuwa upande wa Rais William Ruto, na akisema kwamba hiyo ni ishara kwamba Raila mwenyewe ndiye aliweza kuvuna ushindi kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Kwa hivyo Raila anasema kwamba liwe liwalo, watarejelea maandamano, akisema kwamba ushindi wao uliweza kupokonywa ama walinyang'anywa ushindi na serikali ya Kenya Kwanza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Raila Amolo Odinga ambaye anasema kwamba ni ukweli kwamba wale makamishona wanne walikuwa nyuma yake na makamishona watatu walikuwa nyuma ya Rais William Ruto, na ishara kwamba yeye ndiye aliyepata ushindi kwenye uchaguzi mkuu uliopita, akisema kwamba kura ziliibwa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa.